Changamoto zilizoikuta meli ya MV Mbeya 2 ni kwamba meli hiyo ilizinduliwa mwezi Oktoba 2020 kwa ajili ya kubeba mizigo na abiria, na meli hii ilipata dhoruba ya upepo na mawimbi tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2021, na katika kupata dhoruba hiyo meli ilisukwasukwa ikaenda mpaka ikaenda ikagota pembeni ya ziwa. Sasa baada ya hilo kutokea, dhoruba ilipokuwa imekwisha, meli iliweza kuondolewa pale ilipokuwa imegota na ikaendelea na safari yake, ikarudishwa pale Kiwira. Baada ya kufika pale ikawekwa chelezoni, kwa maana kwenye chelezo unaichukua meli unainyanyua juu ili uweze kuona bodi iko namna gani. Ilipoangaliwa ilionekana kwamba bodi ya meli ilikuwa kidogo imepata hitilafu, imegongwa gongwa. Basi ikawa wataalamu wakafanya kazi pale, wakairekebisha, wakafanya mambo yake vizuri, ikawa ina uwezo sasa wa kurudi tena majini. Ajali ya kwanza ilikutokana na msukosuko ndani ya ziwa, kwamba kuna mawimbi makubwa na mnaweza wenyewe mkacheki kama mna watu ambao waliwahi kufika Ziwa Nyasa au mna ndugu hapo Ziwa Nyasa, muwaulizie kuhusu ile ziwa linapochafuka hali inakuwa namna gani. Kwa hiyo hilo hatuwezi kuli accredit au kuli assign kwa mkandarasi kwamba sisi tunachokiangalia kwa ile meli, baada ya ule msukosuko kuwa umetokea, meli haikutoboka ikazama, kwa sababu lingetokea hilo tungesema kwamba huyu mkandarasi hakufanya kitu sasa, lakini meli imesukwasukwa ikaenda ikatulia pembeni ya maji ikiwa bado iko intact, na iliporudi tulipofanya inspection, kwa sababu ni chombo kiko majini, pangekuwa na tundu lolote mle ndani linaingiza maji, lazima ingezama kabla ya kufika. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni kwenda kuangalia kuhusu mambo ya shafts zimekaa sawa na mambo mengine, na ili survive pale. Sio kwamba namtetea mkandarasi, ila anazungumzia jinsi ilivyo. Na hii sasa hivi ni engine imepasuka, ambayo mkandarasi sio mtengeneza engine, engine imetengenezwa na Caterpillar. Sasa katika mfano huo sawa sawa na ukikuta Toyota ya kwanza imepata shida, ya pili, then unasema hatununui tena Toyotas kwa sababu Toyota gari zao zinapata matatizo. Kwa hiyo kilichopo inategemea na uendeshaji, inategemea na mazingira yaliyopo. Kama labda umeendesha gari kwenye eneo ambalo lina mlima mkali na kuna mvua inanyesha, umepita kwenye daraja ambalo limekatika gari ikanani. Kwa hiyo huwezi kuilaumu Toyota kutokana na hilo. Kwa ndio maana tunataka tufanye investigation na ni kitu gani, na nadhani hata wenyewe Caterpillar watakuja katika kuiona, kwa sababu lazima failure kama inapotokea na wenyewe waje waangalie, waone ni nini kimesababisha. Kama ni tatizo la quality management kwenye pati yao watasema, au kama itatokana na mishandling ya engine watasema, lakini otherwise engine ni Caterpillar ambayo ni renowned kwa maana utengenezaji wa mitambo bora iliyopo. Lakini tunasema hilo tutaachia wakati tutakapofanya ile diagnosis baada ya kudismantle ile engine na kuona each part ni nini ambayo itaweza kuwa ni root cause ya lile tatizo. Tunachukulia technically kwamba ni tatizo lililotokea kutokana na labda sometimes unaweza ukanunua gari jipya and then ukalikuta limepata matatizo fulani, labda kuna vitu kama hivyo au mazingira yaliyopo. Tukidismantle ile engine tukaona nini kilichotokea ndani ya hiyo engine, then ndipo tutaweza kusema kwamba kwa hili lililofanyika hapa na jinsi engine ilivyoharibika, hili hapa lina viashiria vya hujuma. Lakini so far mpaka sasa hivi sisi tunaamini kwamba ni jambo scientific ambalo limetokana na, yani liko within. Tutakapo dismantle ile engine na kuiona ilivyo, then labda hilo litaingia, na likishafikia hapo kwamba pana hujuma, then kuna taratibu zake na vyombo vya ulinzi na usalama vitataka kuangalia kwamba hujuma hii imetokea wapi, nani kaisababisha na kitu gani. Lakini so far sisi kama mamlaka ya bandari hatujahisi kuhusu hujuma. Tunasema mpaka tutakapopata taarifa za investigation Ya kuhusu ile meli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.